Pili katika kitabu chetu Ashamilu limasaili siyam. Almatlabu thani, mlango wa pili. Man yajibu alaihi saum Ramadhan, ni nani ambaye inapasa juu yake saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waman la yajibu alaihi saumuhu, na yule ambaye haipasi kwake saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fihi masail, katika jambo hili la kuwa nani ambaye inapasa kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga na nani ambaye Ramadhani haipasi kwake yeye kufunga, ndani yake kuna masala mengi. Masail jamu taksir. Mas'alatul ula, masala ya kwanza ni hukumu siyam Ramadhan, ni hukumu ya funga ya Ramadhan. Siyam Ramadhan, saumu ya Ramadhan wajib ala almuslim albaligh alaqilu almuqimu alsahihu aldhakaru waluntha. Wajib ni wajib, saumu ya Ramadhan ni wajib ala almuslim, kwa Muislamu, albaligh, ambaye aliyobaligh, alaqilu, mwenye kuwa na uelewa, mwenye kuwa na akili, almuqimu, ambaye ni mkazi wa mji, assahihu, mwenye kuwa na siha nzuri, sio mgonjwa. Tena adhakaru wal untha, kwa mwanamume na kwa mwanamke. Kwa hiyo somu ya Ramadhani kinyume chake si wajibu kwa ambaye si Muislamu, si wajibu kwa ambaye hajabalighi, si wajibu kwa ambaye hana akili, si wajibu kwa ambaye yeye si mkazi wa mji, si wajibu kwa ambaye yeye ni mgonjwa. Dhahiri. Illa haidha, isipokuwa hiyo funga ya Ramadhani si wajibu kwa mwanamke ambaye mwenye kuwa na hedhi, wanufasa, na mwanamke ambaye mwenye kutokwa na damu ya nifasi, si wajibu kwao. Biijma'i almuslimin, kwa kukubaliana wanawazuoni wa Kiislamu. Wa huwa ruknun min arkani lislam, na hiyo saumu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa daliluhu min alkitabi fi qawlihi ta'ala, na dalili yake ya kuwa hiyo saumu ni wajibu ni kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waheshimiwa, Ambao mlioamini imani ya kweli, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa funga. Huo ni ushahidi ya kuwa saumu ni kitu ambacho ni fardhi kwao. Ila qaulihi, mpaka Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kwamba faman shahida minkum shahara, atakayekuwa yupo miongoni mwenu dhahiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi faliyasumhu, basi yeye aufunge mwezi muandamo, sio afunge shahari. Hii ni mushakala. Unaofungwa ni yale masiku, haufungwi ule mwezi. Dhahiri eh? Wadaliluhu mina sunna, na dalili yake katika sunna, ahadithu kathiratun minha, ni hadithi nyingi sana. Miongoni mwa hadithi hizo hadithu Ibn Umar, ni hadithi ya mwana wa Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu auye radhi. Qala, amesema Ibn Umar, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume kanena kuwa buniyal Islam, umejengwa Uislam ala khamsin, juu ya nguzo tano. Wa dhakara minha, akataja nguzo hizo, ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, mpaka akataja mpaka akafikia mahala sauma Ramadhan, akataja kwamba na kufunga mwezi mtukufu, kwamba hizo ni nguzo. Je, Uislamu wenyewe uko wapi? Namba 10 dhahiri. Hayo ni mas'alatul ula. Mas'ala ya pili, almas'alatu thania, yani somo la pili. Hilo lilikuwa ni somo la kwanza. Somo la pili, siyamu almajnun, kufunga kwa mwenda wazimu. Je, mwenda wazimu anaweza akafunga au hawezi akafunga mwenda wazimu? Hiyo ndiyo almasalatu thania, somo la pili, siyamu almajnun, funga ya mwenda wazimu. La yalzamuhu saum, haimlazim mwenda wazimu kufunga. Fi hadha alhali, katika hali hii, bil ijma'i, kwa ijma'i ya wanawachuoni wa Kiislamu. Lihadithi, kwa hadithi inayosema rufia alqalam, imeondoshwa, imenyanyuliwa kalamu ya kuandika madhambi, kwamba kalamu hiyo huwa haiandiki madhambi, an thalathatin, kwa watu watatu. Kwanza, anin naimi, kwa aliyelala, hata yastaiqidha, mpaka aamke. Hata kama atalala mpaka asubuhi, Ile kalamu haiandiki. Akiamka tu akaacha kuswali, kalamu ile inaanza kuandika. Basi atakapoamka hata kama ni saa 3, basi ile ndiyo subuhi yake, ashike udhu aswali. Aseme jua limeshatoka bwana, swala imeshanipita. Wewe kalamu ya madhambi ulikuwa huandikiwi kwa sababu ulikuwa umelala. Wa aniswabiyi, na imeondoshwa kalamu ya kuandika madhambi kwa mtoto mdogo, hata yahtalima, mpaka abalighe. Maadamu ni mtoto mdogo, mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, haandikiwi madhambi mpaka afanye nini? Abalighe. Na dalili za mtu kubalighe kwa mwanamke na dalili za mtu kubalighe kwa mwanamume zinafahamika, zimetajwa katika vitabu vya fiqh. Dhahiri eh? Ni watu tu kuchungulia katika vitabu. Siku moja tulisema hapa kuna sahaba mmoja aliishi miaka 60 na akahiji hija ngapi? 60. Watu liliwatia sana mushila hilo. Itakuwaje bwana aishi miaka 60 na hija ziwe 60? Chungulia na vitabu utakuta mambo hayo dhahiri eh? Tulikuwa tulisoma kwenye Riyadhu Salihina eh? Wa anil majnuni, na kwa mwenda wazimu, hata yaqila, mpaka apate akili. Dhahiri eh? Waliannahu, na kwa hakika, laisa ahlan, si katika watu. Huyo mwenda wazimu huyo si katika watu. Lifahami lkhitabi, wa kuelewa nini mazungumzo. Wataujihi, na yeye kuelekezwa maelekezo akaelewa, sababu akili yake iko kalijojo. Kwa sababu gani? Bisababi dhihabi aqlihi, kwa sababu ya kuondoka akili yake. Mwendo wazimu dhahiri. Almasalatu thania,